Innal walidaini, hakika ya wazazi wawili, babun min abwabil jannati, ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. Huyu baba na mama ambao leo tunawaona si lolote, ambao tunawaona si chochote, tambua ndio milango yetu ya peponi. Nini maana ya maneno haya? Unapowatii wazazi wako wawili katika yale ya sawa, unapowahudumia wazazi wako wawili, unapowatumikia wazazi wako wawili, tambua unajitengenezea milango yako ya peponi. Mwanachuoni mmoja alionekana wakati mmoja, wakati akiwa amekufa mzazi wake mmoja, akaonekana analia sana, analia sana, mpaka maulamaa wenzake ikawa wanamshangaa, ma yubkika, kitu gani cha kuliza namna hii wewe zaidi? Anasema kinachoniliza mimi ni mlango mmoja wa peponi kuniondokea, kwa sababu baba na mama ni milango ya peponi. Leo nimebakiwa na mlango mmoja, mlango mwingine ushatangulia. Watu waliokuwa wema wanajua thamani ya wazazi wao, lakini leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wazazi sisi tunawaona sio lolote wala sio chochote. Hata mzazi akakueleza ya sawa, unaona ya kwamba hapana, anayoniambia wakati wake umekwisha, huu ni wakati wetu sasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Innal walidaini babun min abwabil janna, hakika ya wazazi wawili ni milango miongoni mwa milango ya peponi. In radiya anka madaita ila aljannati, wakiwaradhi wazazi wako wawili na wewe basi ushaingia peponi. Wa in sakhita hujibta, lakini wanapokukasirikia wazazi wako wawili, wallahi nenda hija, nenda mahala popote, hakuna pepo ya Mungu ambayo utaipata. Shekhe mmoja alikuwa anaelezea kisa fulani hivi. Kuna kijana alikuja kumuaga siku hiyo. Kijana yule amebahatika kwa ajili ya kwenda haji. Akamwambia shekhe wangu, alhamdulillah, miaka ni mingi imekwenda, lakini Allah jalla fi ula amenijalia leo na mimi ni katika wale ambao watakwenda kuhiji. Yuko na mdogo wake pale. Mdogo wake akamwambia yule shekhe, wallahi hana hija wala hana chochote huyu ndugu yangu. Shekhe akashtuka. Shekhe, badala ya kumpongeza ndugu yako amepata bahati leo anakwenda hija, watu wanaililia bahati kama hii, leo unamwambia hana cha hija, hana cha chochote. Amwambia ndiyo. Mpaka kusema maneno haya, huyu ndugu yangu hazungumzi na mama yake. Sasa hivi ni mwaka wa 10 hawaongei, hawasalimiani na mama yake. Ni hija gani ambayo anakwenda ili akasamehewe dhambi zake? Sheikh akamuuliza yule kijana, ma yakuluhu sahih, huyu kijana ambaye ni mdogo wako anayoyasema ni ya kweli? Akamwambia naam, ndiyo. Kwa hiyo uzungumzi na mama yako miaka 10. Shekhe akaamua kuchukua jukumu la kwenda kukutana na mzazi wa yule kijana. Akifika pale kweli yule mama anamjua huyu ni shekhe mkubwa, nimekuja mama, samahani, salamu alaikum wa rahmatullah, kuna kijana wako aitwa fulani fulani. Amwambia ndiyo. Kijana huyu mna muda gani hamuongei? Anamwambia hata miaka 10. Basi mama nakuomba. Yule mama machozi akamtoka aliposikia neno mama. Akamwambia natamani neno hilo mama latoka kwa mwanangu, ndani ya miaka 10 sijasikia neno akiniita mama. Hebu angalia shekhe, inafikia hali hii, wewe na mzazi wako hamuongei, kisha alafu unakuja msikitini, Allahu akbar, wallahi hauna swala wewe, huna swala. Kwa sababu gani? Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza uchafu na uovu. Kwa nini unamfanyia mzazi wako mabaya na uchafu? Swala gani ambayo unayoswali wewe hapa? Kwa hiyo wazazi wako wawili wakiwa radhi na wewe, wallahi uko peponi.
Lakini wazazi wako wawili wakikuchukia, hauna pepo, ndugu yangu katika imani. Nenda kwenye kitabu Albirru Wasilatu Libn Aljauzi, ukurasa nambari 80, utayapata maneno haya.